SURAT AN-NAJM imeteremka Makka. Kiapo mwanzo wa sura hii kinadhihirisha ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika anayoyasimulia ya habari za Wahyi, yani ufunuo, na anayoyafikisha kutokana na huo ufunuo. Hakupoteza kitu katika hayo wala hakukosea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kweli katika aliyoyazungumzia juu ya safari yake ya kwenda mbinguni, katika hayo yaliyotokea ya Miiraji, jicho lake halikuhangaika wala halikuruka mpaka. Kisha sura inaingia kueleza uchache wa akili za makafiri kwenda kuabudu masanamu walioyaunda wenyewe kwa mikono yao, wakayaita majina yao wenyewe kama walivyowaita malaika kuwa ati ni wanawake, baada ya kumfanya Mwenyezi Mungu ana mabinti na wao wenyewe wawe na watoto wa kiume. Kisha sura inamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awapuuze na amwachilie mambo yao Mwenyezi Mungu mwenye kumiliki na kuumba vyote viliomo mbinguni na kwenye ardhi. Na yeye ndiye atakayemlipa muovu kwa uovu wake na mwema kwa wema wake. Naye ndiye mjuzi kabisa wa yote yanayopita kwa viumbe vyake na hali zao. Yakafuatia hayo kulaumiwa anaye kanya kuhesabiwa kila mtu kwa vitendo vyake kama yalivyokwisha pita kwa shari zilizotangulia na ikasimuliwa na vitabu vya Musa na Ibrahim. Na aya hizi zimethibitisha maana haya yaliyoelezwa katika uwezo na ishara za Mwenyezi Mungu katika mataifa yaliyokwisha tangulia. Kisha sura inahitimisha kwa kuweka wazi kwamba Qur'an ni onyo miongoni mwa maonyo walioonywa kwayo kaumu zilizokwisha tangulia, ili wapate kutahadhar na siku ya kiyama ambayo imekaribia wakati wake. Na sura inawalaumu makafiri wanaoikataa Qur'an kwa kughafilika kwao huko, na wakawa wanacheka badala ya kulia na kuaidhika kwa Qur'an. Na ikawataka waumini wamsujudie Mwenyezi Mungu aliyeiteremsha na wamwabudu yeye tu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
والنجم إذا هوى.
Na hapa kwa nyota inapotua.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Mwenzenu huyu hakupotea wala hakukosea.
وما ينطق عن الهوى.
Wala hatamki kwa matamanio.
إن هو إلا وحي يوحى.
Hayakuwa haya ila ni ufunuo uliofunuliwa.
علمه شديد القوى.
Amemfundisha aliye mwingi wa nguvu.
ذو مرة فاستوى.
Mwenye kutua akatulia.
وهو بالأفق الأعلى.
Naye yuko juu kabisa upeo wa macho.
ثم دنا فتدلى.
Kisha akakaribia na akateremka.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Akawa ni kama baina ya mipinde miwili au karibu zaidi.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Akamfunulia mja wake alichomfunulia.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Moyo haukusema uongo ulioyaona.
أفتمارونه على ما يرى.
Je, mnabishana naye kwa aliyoyaona?
ولقد رآه نزلة أخرى.
Na akamwona mara nyingine
عند سدرة المنتهى.
penye mkunazi wa mwisho.
عندها جنة المأوى.
Karibu yake ndiyo ipo bustani inayokaliwa.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Kilipofunika huo mkunazi hicho kilichoufunika.
ما زاغ البصر وما طغى.
Jicho halikuhangaika wala halikuruka mpaka.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Kwa yakini aliona katika ishara kubwa kabisa za Mola wake mlezi.
أفرأيتم اللات والعزى.
Je, mmemuona Lata na Uzza
ومناة الثالثة الأخرى؟
na Manata mwingine watatu?
ألكم الذكر وله الأنثى.
Je, nyinyi mnao wana wanaume na yeye ndiyo awe na wanawake?
تلك إذا قسمة ضيزى.
Huo ni mgawanyo wa dhulma.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Hayo hayakuwa ila ni majina mliowapa nyinyi na baba zenu. Mwenyezi Mungu hakuleta uthibitisho wowote juu ya hayo. Hawafuati ila dhana tu na kipendacho nafsi. Na kwa yakini uongofu ulikwisha wafikia kutoka kwa Mola wao mlezi.
أم للإنسان ما تمنى
Ati mtu anakipata kila anachokitamani?
فلله الآخرة والأولى.
Mwenyezi Mungu tu ndiye mwenye dunia na akhera.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Na wako malaika wangapi mbinguni ambao uombezi wao hautafaa chochote isipokuwa baada ya Mwenyezi Mungu kutoa idhini kwa amtakaye na kumridhia.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى
Hakika wasioamini akhera bila shaka wao ndio wanawaita malaika kwa majina ya kike.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Nao hawana ujuzi wowote kwa hayo isipokuwa wanafuata dhana tu, na dhana haisaidii chochote mbele ya haki.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Basi mwachilie mbali anayeupa kisogo ukumbusho wetu na wala hataki ila maisha ya dunia.
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Huo ndio mwisho wao wa ujuzi. Hakika Mola wako mlezi ndiye anayemjua zaidi mwenye kuipotea njia yake, na yeye ndiye anayemjua zaidi mwenye kuongoka.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Ni vya Mwenyezi Mungu vyote viliomo mbinguni na viliomo katika ardhi, ili awalipe waliotenda ubaya kwa walioyatenda na waliotenda mema awalipe mema.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Ambao wanajiepusha na madhambi makuu na vitendo vichafu isipokuwa makosa hafifu. Hakika Mola wako mlezi ni mkunjufu wa maghfira, naye anakujueni sana tangu alipokuumbeni kutoka kwenye ardhi na mlipokuwa mimba matumboni mwa mama zenu. Basi msijisifu usafi. Yeye anamjua sana mwenye kujikinga na maovu.
أفرأيت الذي تولى
Je, Umemwona yule aliyegeuka
وأعطى قليلا وأكدى؟
na akatoa kidogo kisha akajizuia?
أعنده علم الغيب فهو يرى.
Je, anayo huyo elimu ya ghaibu basi ndiyo anaona?
أم لم ينبأ بما في صحف موسى
Au hakuambiwa yaliyomo katika vitabu vya Musa
وإبراهيم الذي وفى؟
na vya Ibrahimu aliyetimiza ahadi,
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
ya kwamba hakika nafsi iliyobeba madhambi haibebi madhambi ya mwingine,
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
na ya kwamba hatapata mtu ila aliyoyafanya mwenyewe,
وأن سعيه سوف يرى.
na kwamba vitendo vyake vitaonekana,
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
kisha ndiyo atalipwa malipo yake kwa ukamilifu,
وأن إلى ربك المنتهى.
na kwamba kwao Mola wako mlezi ndiyo mwisho,
وأنه هو أضحك وأبكى.
na kwamba yeye ndiye anayeleta kicheko na kilio,
وأنه هو أمات وأحيا.
na kwamba yeye ndiye anayefisha na kuhuisha,
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
na kwamba yeye ndiye aliyeumba jozi, dume na jike,
من نطفة إذا تمنى.
kutokana na mbegu ya uzazi inapomiminwa,
وأن عليه النشأة الأخرى.
na kwamba ni juu yake ufufuo mwingine,
وأنه هو أغنى وأقنى.
na kwamba ni yeye ndiye anayetosheleza na kukinaisha,
وأنه هو رب الشعرى.
na kwamba hakika yeye ndiye Mola mlezi wa nyota ya Shira,
وأنه أهلك عادا الأولى.
na kwamba yeye ndiye aliyewaangamiza Adi wa kwanza
وثمود فما أبقى.
na Thamudi hakuwabakisha,
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
na kabla yao kaumu ya Nuhu, na hao hakika walikuwa ni madhalimu zaidi na waovu zaidi.
والمؤتفكة أهوى.
Na miji iliyopinduliwa ni yeye aliyeipindua,
فغشاها ما غشا.
vikaifunika vilivyofunika.
فبأي آلاء ربك تتمارى؟
Basi neema gani ya Mola wako mlezi unaoifanyia shaka?
هذا نذير من النذر الأولى.
Hili ni onyo katika maonyo yale yale ya zamani.
أزفت الآزفة.
Kiyama kimekaribia.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Hapana ukifichua isipokuwa Mwenyezi Mungu.
أفمن هذا الحديث تعجبون؟
Je, mnayastajabia maneno haya
وتضحكون ولا تبكون؟
na mnacheka wala hamlii?
وأنتم سامدون.
Nanyi mmeghafilika?
فاسجدوا لله واعبدوا.
Basi msujudieni Mwenyezi Mungu na mumwabudu.